Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Kwa wale watu waliopo mkoa wa Njombe pamoja na Tanga, kama unahitaji vifaranga wa broiler unaweza ukachukua namba na tukakuunganisha ukaweka oda ukapata vifaranga wako wa broiler. Ila kwa Tanga pia tuna vifaranga wa Malawi pamoja na kienyeji, vifaranga wa kienyeji piwa na Malawi. Lakini pia kwa Tanga pia tuna kuku wa kuanzia mwezi mmoja na kuendelea ambao unaweza kuwafuga, wanapatikana. Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu, leo nimewaletea makala inayohusiana na namna ya kutengeneza vitamini bora, vitamini kiboko au unaweza kuiita ni booster, booster ambayo inatumika vizuri kabisa kwa kuku wote, kuku wa nyama, wa mayai, kienyeji. Ni booster ambayo unaweza ukaitengeneza kwa njia za asili kabisa na ikakupa matokeo makubwa sana. Hii booster jamani ni rahisi kabisa kuitumia na kila mtu ana uwezo wa kuitengeneza booster hii na akaitumia kwa kuku wake akapata matokeo mazuri sana. Booster hii inahusiana na mmea wa maboga. Pale kwenye maboga tunaenda kuutumia majani yale ya maboga ambayo yana rangi ya kijani, zile fimbo, sijui niiteje, zile shina, lakini pia yale maua ambayo huwa yanajitokeza kwenye yale majani ya maboga, lakini pia na mbegu za maboga. Tunaenda kutengeneza mchanganyiko wa hivi vitu vyote ili tuweze kupata virutubisho vingi sana ambavyo ni muhimu sana kwa kuku. Ukichanganya mchanganyo wa virutubisho vyote hivyo ambao utavipata labda kwenye ua la majani ya maboga, kwenye jani lenyewe la maboga, kwenye lile shina la maboga, lakini pia ukaja ukaongeza na unga wa mbegu za maboga kwenye huu mchanganyo wako, utakuwa umewaongezea kuku virutubisho muhimu. Virutubisho hivyo ni kama vitamini A, vitamini B, vitamini C. Utakuwa umewaongezea madini mbalimbali kama madini ya potassium, madini ya calcium, na madini mengi ambayo ni muhimu sana kwa kuku. Lakini pia utakuwa umewaongezea nyuzi lishe au fibers, na kitu kingine utakuwa umeongezea mafuta kutoka kwenye zile mbegu za maboga, huwa zinakuwa zina mafuta ambayo ni muhimu sana kwa kuku. Lakini pia utakuwa umeongezea wanga kuku wako. Ndio maana tunasema hii ni broiler booster ambayo inafanya vizuri sana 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 kama utaweza kuitengeneza vizuri kabisa na ukawa unawapa kuku wako. Lakini broiler booster hii au booster hii ambayo unaweza ukaitumia kwa kuku wako wa aina zote, sio lazima wawe broiler, inakinga magonjwa mengi ambayo yanaweza yakapelekea kuku kudumaa au kushindwa kukua vizuri. Inakinga magonjwa ya minyoo pamoja na magonjwa ya miharo. Inakinga vizuri sana sana sana. Kwa hiyo ukiitumia hii broiler booster utakuwa umewakinga na hayo magonjwa ambayo pia huwa yanawafanya kuku washindwe kukua vizuri. Ndio maana nasema hii ni booster nzuri kabisa, inafanya kazi vizuri sana sana sana, inakupa matokeo chanya kwa muda mfupi. Sasa fuatana nami mpaka mwisho ili ujue ni namna gani unaweza ukatengeneza booster hii na ukawapa kuku wako ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa na uwaongezee hivyo virutubisho ambavyo ni muhimu sana kwenye miili yao. Sasa kabla sijaendelea, niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Ukiona una swali, unahitaji ushauri, unahitaji maelekezo yoyote yanayohusiana na ufugaji, hakikisha unailipia shilingi 5,000 tukuunge kwenye kundi la WhatsApp, ndipo uweze kuuliza maswali yako, changamoto zako na chochote ambacho utahitaji kuhusiana na ufugaji kinachohusu swali lolote lile. Lakini pia tuna vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji, Kitakuelekeza namna ambavyo unaweza kumhudumia kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa, anahitaji chanjo gani na kwa ratiba gani, anahitaji vitamini gani, anahitaji antibiotic gani kwa ajili ya kumkinga na magonjwa, lakini pia formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula. Kuku Wako hawatagi vizuri, kwenye hiki kitabu kuna formula nzuri ambayo kuku huwa wanataga mayai mengi sana. Kuku wako wanadumaa. Kwenye hiki kitabu kuna formula ambayo inawafanya kuku waweze kuwa na afya nzuri kabisa. Imezingatia uwiano sahihi wa virutubisho mbalimbali ambavyo kuku wanavihitaji. Lakini pia una vifaranga wako wachache wa kienyeji au chotara umetotolesha nyumbani, basi kwenye hiki kitabu kuna formula nzuri sana ya starter au cha kuwapa wale kuku wenye kuanzia siku moja mpaka mwezi mmoja na wakawa na afya nzuri kabisa. Pia kwenye hiki kitabu utaona miongozo mbalimbali ya magonjwa pamoja na tiba za dukani na za asili. Hiki kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ukihitaji unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Pia tuna kitabu kingine ambacho kinaenda kukupunguzia au kukuondolea kabisa gharama za kununua madawa ya dukani. Kitabu hiki ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Kina tiba zote za asili za kuku, kinga za asili za kuku, pamoja na vitamini mbalimbali za asili za kuku ambazo unaweza ukazitengeneza nyumbani kwako. Na vitu vyote hivyo vikakupa matokeo chanya kwa sababu vimefanyiwa uchunguzi kwa muda mrefu na vimetoa matokeo chanya. Hiki kitabu cha tiba za asili za kuku nacho gharama yake ni shilingi 10,000. Ukihitaji unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Sasa nikimalizia na somo letu la leo la namna ambavyo unaweza ukaiandaa hii booster ambayo inawafaa kuku wa aina zote. Kuku wa mayai inamfaa kwa sababu naye anahitaji kuwa na afya bora ili aweze kutaga vizuri. Broiler naye anahitaji kuwa na afya bora, anahitaji kuwa na nyama za kutosha. Hii booster itaenda kumsaidia kwa kumuongezea vitu vyote hivyo ambavyo nimevitaja hapo awali. Lakini pia hii booster unaweza ukaitumia hata kwa wale vifaranga wadogo kabisa, ukawa unawapa booster hii na wakakaa sawa kabisa, wakawa na afya njema, wakawa na kinga nzuri ya magonjwa. Kwa sababu hii booster ina kiwango kikubwa sana cha kinga, ina uwezo mkubwa wa kumkinga kuku asipatwe na magonjwa mbalimbali, lakini pia aweze kuwa na ulinzi binafsi dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza kumshambulia. Hapa utaandaa majani yako ya maboga, yale majani mapana kabisa ambayo yana rangi ya kijani. Utachuma jani pamoja na lile shina lake, utachuma vile vyote, sio yale majani tupu, hapana. Utachuma jani pamoja na lile shina lake. Utaandaa majani makubwa matano. Ukishaandaa majani yako makubwa matano, utayachambua kwa sababu huwa yanakuwa na miba. Utachambua vizuri kabisa kutoa ile miba. Utaosha vizuri yale majani, unakata katika vipande vidogo vidogo, utaweka kwenye blender. Halafu pia utaandaa yale maua ambayo huwa yanakuwa na rangi ya njano ambayo huwa yanatoa boga. Yale maua utaandaa maua yako kama 8. Ukishaandaa yale maua yako kama 8, utayaosha vizuri, utaweka pia kwenye blender lako. Halafu utaandaa haya mashina sasa, ili shina lenyewe. Ukishaandaa ili haya mashina nayo, maanake utayatoa kwenye yale majani ya maboga matano, na yenyewe utayachukua, utayakatakata vizuri kabisa, utayaweka kwenye blender. Utablendi mchanganyiko wa hivyo vitu vyote. Ukisha blend mchanganyiko wa hivyo vitu vyote, utaweka kwenye maji lita 10. Halafu utakuwa pembeni umeandaa unga wako wa mbegu za maboga. Yaani umetoa zile mbegu za maboga, umekausha vizuri, umezisaga au umezitwanga kwenye kinu, unaenda kuutumia ule unga wake. Kwenye haya maji lita 10, weka vijiko 2 vya unga wa mbegu za maboga, vijiko vya chakula vilivyojaa kabisa. Koroga vizuri, ili mchanganyiko wote ukae sawa. Koroga vizuri kabisa. Ukisha koroga vizuri, wape kuku wako angalau siku 4 mpaka 5 katika wiki. Wape kuku wako kuanzia siku 4 mpaka 5 katika wiki. Ukifanya hivyo utaona mabadiliko makubwa sana kwa kuku wako, utaona mabadiliko makubwa na utayafurahia sana. Asanteni sana kwa kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu, utachukua namba kwenye video kama unahitaji vifaranga au kuku wa kufuga, upo mkoa wa Njombe na Tanga, pia utachukua namba kwenye video zetu na utatutafuta. Kumbuka huduma zetu za mafunzo pamoja na vitabu zinalipiwa.